Saidia yatima, saidia taifa.
Saidia yatima, saidia taifa.
Neema hii ya mwisho ni upendo, na upendo huu ni kuweza kusaidia wale wasiojiweza.
Wewe dili na mambo ya watu wengine, Mungu atadili na ya kwako. Ndio system ambayo Mungu ametupa na wengi wamefanikiwa na kubarikiwa sana, naamini na wewe pia ni
Amen. Wow, karibu sana mtazamaji wangu unayeangalia egantv moja kwa moja popote ulipo, ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, popote pale ambapo unaangalia egantv. Mungu wa mbinguni kwanza akubariki kabisa na akutende mema. Leo tumekuandalia kipindi special kabisa kinachosema
Saidia yatima, saidia taifa.
Mimi kama prophet ambaye Mungu amenituma kwa uaminifu nifanye kazi hii, hili ni jukumu langu kuweza kusaidia yatima. Ni jukumu langu kuiambia dunia tunapaswa kuwasaidia yatima. Ni jukumu langu na ni system yangu. Unapoamua kunitafuta nikakwambia jambo kama hili, usishangae. Ninaamini utachukua namba ya simu utanipigia. Lakini usishangae nikikueleza swala la kusaidia yatima. Usishangae nikakwambia unatakiwa kutoa pesa ili tusaidie yatima. Usishangae. Wanakosa chakula, wanalala sehemu mbovu, wanapata mateso. Kumbuka, anayepata mateso ni Yesu Kristo, ambaye unasema ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiye anayepata mateso. Kwa nini? Anasema nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Sasa, kwa sababu ya kueleza haya machache na kukupa intro kwa uchache, mimi kama nabii wa Mungu nikiwepo Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach, mimi pamoja na familia yangu nimeamua kuwa mfano bora, kwa sababu hii ni system ya maisha yangu yote. Nitasaidia yatima mpaka siku ile ya mwisho naingia kaburini. Lakini nikasema niwashirikishe na watoto wangu, niwafundishe na watoto wangu popote walipo ndani ya dunia, walio Tanzania na nje ya dunia, kwamba usikubali miezi 6 ikapita bila kwenda kusaidia watoto yatima. Sasa safari yetu ilianza hivi. Tulianza na kumshukuru Mungu. Tulihakikisha mahitaji yote ambayo watoto wanayahitaji wanayapata yote. Na baada ya kuwa tumehakikisha kila kitu kipo sawa, basi tulianza safari yetu hivi. Lakini kwa kuwa bado tuliona tuwafurahishe zaidi watoto wetu, na ili tuwafurahishe, tunapotoa ndipo Mungu anatubariki na sisi. Tunaposaidia watu ndipo Mungu na yeye anatubariki. Kama unataka kuwa tajiri, saidia yatima. Kama unataka biashara yako isiharibike, saidia yatima. Kama unataka ndoa yako pia isimame vizuri, hebu saidia yatima. Okay, tumekaribia sasa, na sasa tunaona mwenyeji wetu kwa mbali anatupungia mkono, lakini anatueleza kwamba kuna vikwazo vya barabara kwa sababu ya mvua kali ilionyesha, basi njia ni mbovu na inabidi sasa tushuke na tuanze kwanza kuikagua barabara kabla ya kuweza kupita. Na sasa tunaanza movement ya kuweza kupita hii sehemu ambayo ni imeharibika sana. Na kama jinsi unavyoona, hizo zote ni harakati za kuweza kuhakikisha kwamba tunafika kituoni kwa watoto yatima kuweza kuwasaidia kama jinsi Yesu Kristo alivyoweza kutuamuru. Anasema, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu, mtayashika maagizo yangu. Haya ni maagizo ya Yesu Kristo, sio maagizo ya Prophet IPM, no. Haya ni maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kuwasaidia watoto yatima. Kama unavyoona tope hilo, kama unavyoona gari jinsi zinavyohangaika, lakini lengo kubwa ni sisi tuweze kufika kituoni. Wow, tunamshukuru Mungu tumeweza kupita ile eneo ambalo ndio baya sana lilikuwa limeharibiwa na mvua. Tunamshukuru Mungu tumeweza kupita hapa. Tunaona kituo cha watoto yatima hiki hapa, na sasa ndio tunaingia.
All I can say is hold on until someday your broken heart will mend. Yeah, and you will find a smile again.
Yeah. So take your time, for time it's what it's gonna take. And then you awake to find there's one last tear. I believe you're healed, you will be healed. I believe you're healed, you're healed, you're healed. I believe you're healed, you will be healed.
Wow, tunamshukuru Mungu tumeweza kufika wote. Watoto wanafurahi, na hapa ndio tunasalimiana na mwenye kituo na tunapata sala kwa ufupi kabla ya kuendelea na yoyote. Wow. Mtazamaji wangu wa Egan TV, ninamshukuru sana Mungu. Ninaamini ya kuwa umeweza kuona movement zote hizo, umeweza kuona watoto jinsi walivyo, wako wana furaha, wanatumaini. Lakini mwanadamu lazima uelewe kwamba anaishi kwa matumaini. Matumaini yanapopotea, mwili unadhoofu, au ndipo mwanadamu anafikia hatua ya kukata tamaa. Lakini kama jinsi unavyoona watoto hawa na mwalimu wao au walezi wao wametueleza kwamba wanapata wakati mgumu sana, wakati mwingine kuweza kupata yale mahitaji ambayo wao wanayatamani kuyapata moja kwa moja, lakini wanakosa kutokana na kituo kuweza kuwa mbali na barabara. Kituo hiki kiko mbali sana na barabara.
Tuna ndoto za kuwa tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Zest is on this beat.
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati, washasoma Zaburi mara mbili ndo tamati. Wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, e wanangu, mimi sitopona tena. Wanalia machozi waliobakiza jana, wakikumbuka ndugu mali walivyogawana. Kwa hasira wanahisi hawana thamani tena, wanasema bora kufa kuliko kuishi sana. Wangependa kusoma ila ada zijatimia, wameshafukuzwa shule, wako chimbo wanalia, hawana rafiki, Mungu ndo rafiki, ndugu wanafiki, mambo ya kisanda, wanaweza saidia jeneza na sanda. Washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu wana matumaini, kwa sababu wako watu wanaonesha kwamba wanawapenda.
mapilot, nyingi za maisha.
Wako watu ambao wanaonesha wanajitoa, wanatoa fedha zao, wanatoa mali zao, wanatoa muda wao kuweza kukaa nao na kuwafariji na kuwakumbatia kama jinsi ambavyo unaona wanawakumbatia.
Wana ndoto za maisha bora Tanzania, wazazi wao walishawazika wanamia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka, wakiosha vyoo gari wanasingiziwa vibaka.
Watoto wana furaha sana wanapoona wageni, wanajua maisha yao bado yanatumaini. Wako watu ambao wanatamani kuweza kuwa madaktari, hawa watoto unaowaona hapa.
Nani azitimize ndoto zao leo leo? Wanaoota kuwa wanajeshi wenye vyeo, ili waje wailinde amani ya nchi yao.
Wako ambao wanatamani kuja kuwa wahubiri kama jinsi unamuona pastor. Hebu msikilize pastor kidogo jinsi anavyosoma Zaburi yake hapo.
Wana ndoto za kuwa
Zaburi 47 mstari wa 7 nao unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Amen. Esti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Lesti. Nitaenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3 na unasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My Bible verse comes from the book of Psalms chapter 116 verse 1. It says, I love my Lord because he had heard my voice and my supplication.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Baraka, naenda kusoma Zaburi 145 mstari 14 nao unasema, Mfalme Daudi aliandika hivi, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Elisha, nampenda Mungu. Nitaenda kusoma Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen.
Wow, nafikiri umeona kabisa mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana baadaye. Wanampenda Mungu, wanakaa katika malezi ya Mungu. Wote hawa wanatamani siku moja ndoto zao ziweze kutimia. Wanatamani waweze kuwa madaktari, wanatamani waweze kuwa wengine mawaziri, wanatamani wengine waweze kuwa wabunge, wanatamani wengine waweze kuwa mapilot wakubwa, wanatamani wengine waweze kuwa wanasiasa wakubwa.
Wanatamani wengine waweze kuwa walimu wakubwa, wanatamani wengine waweze kutimiza ndoto zao, lakini wanawezaje kutimiza ndoto zao bila sisi kuonesha upendo kuwasaidia? Ni lazima sisi tusaidie yatima. Saidia yatima, saidia taifa. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akutende mema. Na sasa baada ya kuwa tumemaliza tukio lote, tunajaribu kuoneshwa maeneo, tunajaribu kuoneshwa wanapolala, tunajaribu kuoneshwa sehemu ambayo wanacheza, sehemu ambayo wanapumzika. Na huyu anayepika hapa, hiki ni chakula ambacho wanapikiwa watoto wazuri, na hawa ni walezi wao na wapishi wao. Na hapa tunaonyeshwa hawa ni baadhi ya wanyama ambao wanafugwa hapa na wanafundishwa jinsi ya kufuga. Na hili ni tenki kubwa la maji ambalo limechimbwa hapa kwa ajili ya kuweza ku supply maji yote katika kituo hiki cha watoto yatima. Nashukuru sana, ninaamini ya kuwa umebarikiwa. Safari yetu ilikuwa njema sana, ilikuwa baraka sana. Naamini pia na wewe umebarikiwa, utakuwa ni mmoja wapo wa kuweza kusapoti watoto yatima popote pale ulipo ndani ya dunia. Duniani kote watoto yatima wapo. Usije ukasema ya kwamba watoto yatima hawapo. Watoto yatima wapo duniani kote. Kwa hiyo unaweza ukasema Prophet, mimi niko mbali sana, kuwaje? Uko uwezekano mkubwa sana wa kusaidia watoto yatima dunia nzima. Kila kona watoto yatima wapo. Kwa hiyo popote ulipo, nenda kafanye hivyo kama mtumishi wa Mungu. Jinsi ambavyo nimekueleza, maisha yako hayatobaki kama jinsi yalivyo, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema, ningependa kushukuru kwa niaba ya watu wote. Mungu awabariki kwa kile mlicholeta, akapate kuwabariki kazi za mikono yenu, akapate kuwalinda katika maisha yenu. Amen.
Amen.
Na sasa tunaingia kwenye magari kwa ajili ya kuweza kurejea nyumbani kwetu baada ya kuwa tumetenda tendo hili jema. Mimi ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM, na kukaribisha sana na wewe uweze kushare baraka hii. Hello, mimi ni Prophet IPM, Senior Prophet wa huduma ya Embassy of God for All Nation iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Kama jinsi ambavyo unaona safari yetu ilikuwa ndefu sana. Safari yetu ilikuwa kubwa sana, lakini yote kwa yote ni tuweze kutimiza kile ambacho Mungu ameweza kutuagiza kwenye kizazi hiki cha mwisho. Mungu anasema neema hii ya mwisho ni upendo, na upendo huu ni kuweza kusaidia wale wasiojiweza. Usikae ndugu yangu ukasema ni jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kubariki. Mungu anaweza kubariki sana kama uko tayari kusaidia wale wasiojiweza. Lakini siko peke yangu, niko na mrembo wangu. Kama jinsi unavyoona gari imeharibika sana. Hebu nifungulie mlango. Kuna mrembo wangu yuko humu. This is the Prophetess Lilian. Wow, glory to God. This is Prophet Lilian. Kwa pamoja tumeamua kabisa kuweza kukaribisha na wewe kuweza kusapoti kazi ya Mungu ili watoto hawa waweze kuishi kwa amani katika hii dunia.
Yes.
Na hii ndio huduma ambayo Mungu ametupa ya kuweza kusaidia watu wasiojiweza. Hii ndio huduma ambayo Mungu ametupa, na wewe unapaswa kuifanya popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au uwe nje ya Tanzania. Mungu ametupa special grace ili tuweze kusambaza upendo huu kwa matendo, na ninaamini kabisa your life you will never be the same again in the name of Jesus.
The same.
Mama, karibu waeleze watu kuhusu jinsi ya kusaidia watoto yatima. Asante sana.
Shalom.
Kuna watu wengi wamekuwa wakielezwa utaratibu na prophet, wanaanza kulalamika, sijui prophet hivi hivi hivi. Nataka nikwambie leo na nikutoe wasiwasi. Ndiyo system ya Prophet IPM kufanya kazi namna hii.
Yes.
Kwa hiyo utakapopiga simu, utakapotaka hitaji lolote, system yetu ni kwamba usaidie ambao hawajiwezi, usaidie yatima, usaidie wazee, usaidie watu ambao wako sehemu mbalimbali, halafu Mungu atadili na mambo yako wewe. Wewe dili na mambo ya watu wengine, Mungu atadili na ya kwako. Ndio system ambayo Mungu ametupa na wengi wamefanikiwa na kubarikiwa sana, na mimi na wewe pia ni mmoja wapo.
Oh yes. Amen. Asante sana Prophetess, Mungu akubariki sana in the name of Jesus. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema wewe. Tunataka tukuombee sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mtazamaji wetu huyu.
Asante kwa ajili ya huyu ambaye anaangalia kipindi hiki sasa hivi, popote ulipo, nchi yoyote ulioko, Mwenyezi Mungu aende akadili na maisha yako.
Popote ulipo, uwe Marekani, uwe Cuba, Japani, America, United States of Kingdom, popote pale ulipo, tunakuombea special grace.
Yes.
Mungu wa mbinguni akakubariki, akakutende mema.
Amen.
Viko vituo vingi, inawezekana Marekani huko, viko vituo vingi popote pale duniani.
Saidia.
Saidia watu, sio mpaka uje Tanzania.
Yes, nenda kasaidie.
Inawezekana ikawa ngumu kuja Tanzania, lakini popote yatima wako duniani kote. Kwa hiyo kikubwa ni wewe jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto hawa, na Mungu wa mbinguni hata kuacha kama jinsi ulivyo. In Jesus name, amen. Mimi ni Prophet IPM Ninja for Spiritual War, wananitaga Commando.
Amen. Oh yeah.
Niko na mama.
Yes.
Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom.
Amen.
Nataka nikwambie siri kubwa sana. Angalia watu waliofanikiwa, wanakaa na yatima, wanakaa na viwete, wanakaa na vilema wakiwasaidia. Usifikiri kwamba pesa zao wanazipoteza, wanajua siri kubwa ya kuweza kusaidia watu. Na natamani sana na wewe uwe mmoja wa watu wa kusaidia watoto yatima. Sisi tunayo system nzuri sana. Endapo utakuwa tayari, basi unakuwa utapiga simu namba hiyo moja kwa moja ili uweze kupata maelekezo jinsi gani unaweza ukafanya, kwa sababu tunachokifanya tunaponunua vyakula, tutanunua mchele, tutanunua maharage, tutanunua ndizi, tutanunua mafuta, tutanunua chumvi, tutanunua viatu vya watoto, tutanunua vitu vingi sana ambavyo wanavihitaji watoto. Baada ya hapo tunaviweka madhabahuni, tunaviombea. Na siku ya mwisho kama unavyoona hapo kwenye gari, ni lazima tufanye sala kubwa sana ya kuweza kuviombea hivyo vitu, ili yule ambaye anavitoa vitu hivyo basi naye aweze kuwa ni mmoja wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninaamini kabisa Mungu wa mbinguni amekubariki na akutende mema. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Egan TV na kuweza kushare kwa watu wengine ili na wao pia waweze kubarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. In Jesus name, amen.